Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri kabisa. Kuna picha inasambaa mtandaoni ikimuonesha Karim Mandonga Mtukazi akiwa kwenye gym moja ya kibaiskeli anafanya mazoezi kwa kasi, halafu pembeni ya hiyo picha anaonekana mtu mweupe, nazungumzia mzungu. Watu wakawa wameingia taharuki na kuuliza maswali mengi sana kwamba amepata mwalimu mzungu au mambo haya yamekuwaje? Kwa hiyo maswali yalikuwa mengi sana, na ukiangalia hiyo picha ni wazi kwamba Karim Mandonga Mtukazi ameweza kujikita kwenye kufanya mazoezi ya nguvu ya haja, kana kwamba kuna pambano kubwa linakuja hivi karibu yake, japo kwenye ukurasa wake wa Instagram picha hiyo aliweza kuiposti wiki 3 zilizopita. Kwa sasa Karim Mandonga Mtukazi alivyoiposti hiyo picha wiki 3 zilizopita, aliandika maneno ambayo anaonyesha wazi ya kwamba kuna kitu nakitafuta kwenye mchezo wa masumbwi ambacho bado hakijapatikana, na akaweka wazi kwamba atapambana mpaka mwisho kuona mambo yatakuwaje, hasa kwenye swala zima la ulingo, na ameweza kuapa kusema kwamba yuko tayari kufia ulingoni. Sasa hii picha wakati inazunguka, mimi ikabidi nianze kuitafuta na kuona mwalimu mpya wa Karim Mandonga Mtukazi huyu wa kizungu ambaye anamtrain kwa hivi sasa ili aweze kuja kufanya maajabu katika ulingo, ndio nakuja kuikuta aliiweka kwenye mtandao wake wa kijamii, na zimepita wiki kadhaa, na anaonyesha wazi kwamba ni kweli amempata mwalimu ambaye anamfundisha kwenye vifaa vya kisasa kabisa. Kwa hiyo manake Karim Mandonga Mtukazi, mzee wa kazi huyu, akirudi ulingoni balaa litakuwa kubwa sana kwa upande wake, kwa sababu anafanya mazoezi saizi kwenye vifaa vya maana kwelikweli. Lakini pia tumeona namna ambavyo anabadili badili wa walimu ili kuweza kutengeneza mambo vizuri. Siku za nyuma pia tuliweza kumuona Karim Mandonga Mtukazi akiachia video fupi akifanya mazoezi kwenye vifaa vya kisasa kabisa kwenye gym ambayo inaongozwa na mwalimu Denzel. Huyu ni mwalimu ambaye anafundisha watu wengi mazoezi ya mwili, lakini pia anawafundisha pia watu maarufu sana katika taifa la Tanzania. Ni mwalimu mzuri wa msanii Alikiba, lakini pia tumeona hata Mheshimiwa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete naye akifanya mazoezi chini ya mwalimu Denzel. Kwa hiyo pia tukawa tumemshuhudia Karim Mandonga Mtukazi naye akifundishwa na mwalimu huyo Denzel. Na kwenye kuachia hii picha akifanya mazoezi pembeni akiwa anachukua maelekezo mazuri kutoka kwa huyo mwalimu wa kizungu, manake shughuli hii kwa Karim Mandonga Mtukazi ameweza kuamua kuingia mazima kwenye mchezo wa masumbwi, na baada ya kupata mazoezi haya mazuri, nadhani akirudi ulingoni balaa litakuwa kubwa sana. Kama unakumbuka vizuri, hivi karibuni tumeona michezo kadhaa ya Karim Mandonga Mtukazi akipoteza, japo siku za nyuma naye tuliweza kuona namna ambavyo akisherehekea baada ya kupata ushindi wa mfululizo takriban mapambano 5 akiwa anapata tu matokeo ya ushindi, lakini pia tumeweza kushuhudia mapambano pia ya hivi karibuni akipoteza kwa kasi. Kwa hiyo nadhani sasa baada ya kuona anapoteza ikabidi aweze kubadili sasa upepo na kutafuta walimu wazuri ili waweze kumwandaa fiti karikiti endapo anapata nafasi ya kupanda ulingoni kwa mara nyingine tena, tuweze kushuhudia mauaji, lakini pia tuweze kushuhudia matokeo mazuri kwa upande wake. Wakati ameweka hiyo picha akawa ameambatanisha na ujumbe ambao na kusomea kama ambavyo ameandika. Aliandika, Karim Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi, lengo ni kubadili hali ya maisha, nitapambana mpaka mwisho, kama kufa nitafia ulingoni au mazoezini. Akawa ameweza kutag HB Sadik Boxing Promotion, lakini pia akamtag meneja wake Mocha Kaka wa TZ. Kwa hiyo mambo yakawa hivyo, na kwenye comment za wadau wakawa wameweza kuappreciate na kukubali kile ambacho anakifanya Karim Mandonga Mtukazi, wengi wakimuahidi kwamba wako pamoja naye na mpaka afie ulingoni, kama ambavyo unajua roho za mashabiki wa Karim Mandonga Mtukazi. Wao akipata matokeo wako naye, akipoteza wako naye, na mara nyingi sana huwa wanasema wanafurahishwa wakionaga Karim Mandonga Mtukazi amepoteza pambano lake. Kwa hiyo sasa ameona sasa asipoteze, kwa sababu ameweza kuonja faida ya kuweza kupata matokeo ya ushindi baada ya kuweza kutoa mkanda wa PST. Kwa hiyo mambo yako vizuri, na hili pambano ambalo alipata mkanda wa PST linaingia kwenye historia ya mchezo wa masumbwi kwa upande wake, kwa sababu ndio mkanda wa kwanza kumiliki tangu aanze kujishughulisha na mchezo wa masumbwi. Na huu mkanda licha tu ya kuweza kuupata kwenye historia ya maisha yake na kuweka kabatini, lakini pia unatengeneza historia ya kuweza kuupata nje ya taifa la Tanzania kwa kupigana na bondia kutoka taifa la nje. Pambano lilifanyika mwezi wa 3, ilikuwa tarehe 25 pale nchini Kenya kwenye ukumbi wa Kasarani Indoor Arena, Alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Kenneth Lukiamos, bondia huyu kutoka Uganda. Kiputi hiki kilipigwa pale Nairobi nchini Kenya, na mwisho wa siku akawa ameibuka na matokeo ya ushindi wa point na kurudi na mkanda wa PST. Kwa hiyo kwa upande wa Karim Mandonga mimi namuelewa, ameonja ladha ya kupata matokeo mazuri ukiwa ulingoni, ni kupata mikanda na kuweka kabatini. Kwa hiyo nadhani sasa anajifua kwa uzuri ili aweze kupata mataji mengi zaidi, na ndio maana tunaona namna ambavyo anapambana kutafuta pia walimu wazuri wazoefu, anajifunza kwa kisasa, yote hii kujijenga na kuweza kuwa boxer mzuri. Sawa. Je, kwa haya mazoezi ambayo Karim Mandonga Mtukazi anatuonyesha akifanya kwenye gym za kisasa, unadhani akirudi ulingoni atatuonyesha maajabu? Tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.